Lakini cha ajabu ndugu yangu kauawa, wanasema kwamba ni mwizi, lakini sijamkuta na chochote zaidi ya pikipiki. Mkono wa kulia umekatwa, umetenganishwa na mwili wake.
Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Msafiri Bakari mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga, ameuawa kikatili mara baada ya watu wanaodhaniwa ni sungusungu kumpiga hadi kusababisha kupoteza maisha na kutenganisha baadhi ya sehemu zake za mwili, wakimtuhumu kuwa ni mwizi wa kuku. AyoTV na millardayo.com imefunga safari hadi Mkata na kufanikiwa kuzungumza na kaka wa marehemu pamoja na msemaji wa familia hiyo Bwana Hamisi Mohamed ambaye ni babu wa marehemu, ambapo amesema kuwa ni ajabu sana kwani wahusika waliofanya mauaji hayo walimtenganisha marehemu kiganja cha mkono wake na amechukua video na kupiga picha wakati wakitekeleza mauaji hayo, na hivyo ameomba serikali kuchukua hatua kali ili kukomesha vitendo hivyo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tanga Henry Mwaibambe amesema kuwa tukio hilo limetokea tarehe 3 mwezi wa 12 na hivyo kama jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kubaini wahusika wote waliofanya tukio hilo.
Alinipigia simu saa 11 dakika 13 ambaye yupo Kabuku Bwawani mtaa namba 4, lakini baadaye simu yake ikakatwa na ikazimwa. Nikipiga simu haipatikani. Muda ule nikachukua maamuzi, nikachukua pikipiki nikaenda Kabuku. Kufika kule nauliza ule mtaa, nikaelekezwa, ndo nikakutana na gari ya polisi inarudi kutoka kwenye tukio. Nikakuta mwili wa marehemu na pikipiki. Nikaongozana nayo mpaka hospitali, wakauliza anayemjua marehemu, mimi nikajitokeza kama ndugu, huyu ndugu yangu. Askari wakaniuliza ndugu yako vipi? Nikamwambia mimi mdogo wangu, baba moja mama moja. Taarifa umezipata vipi? Na hili tukio limetokea saa 11 na wewe saa 12 ushafika Kabuku asubuhi, saa 11 asubuhi. Kaambia yeye kanipigia simu, ndio maana ikawa si kutafuta, nikachukua usafiri nikaja moja kwa moja. Wakaniambia kwamba huyu ndugu yako labda kazi zake unazijua. Kaambia huyu ndugu yangu kazi yake ni vitanda, ndo kazi yake, mfanya biashara wa vitanda, na kuna siku nyingine anapiga boda boda. Kaambia haya, tukafuata taratibu za kupima hospitali pale, tukaenda kituoni, kumaliza taratibu, tukapewa mwili wa marehemu. Lakini cha ajabu ndugu yangu kauawa, wanasema kwamba ni mwizi, lakini sijamkuta na chochote zaidi ya pikipiki. Mkono wa kulia umekatwa, umetenganishwa na mwili wake. Ndio tukaingia hospitali pale, akapimwa mwili wake. Sasa na kilichomuua marehemu ni mkono, damu imevuja kwa wingi, lakini na kwenye mguu pia amemkata.
Nilipigiwa simu tarehe 3 hiyo majira ya saa 12 kabla ya saa 1. Simu hiyo kanipigia kaka yake la marehemu anaitwa Nuru Omari Bakari. Babu, sisi tupo Kabuku, lakini mdogo wako bwana wamemuua. Mdogo wangu nani? Msafiri Omari Bakari. Haya, nyie sasa hivi mko wapi? Tupo Kabuku. Mmefikaje huko? Kasema marehemu kabla hajatendewa tukio hilo alimpigia simu kaka kwamba kaka, mimi nipo sehemu lakini hapo nilipo nimekwama. Akataja sehemu hizo kama yupo Kabuku, mtaa wa Bwawani, namba iliyotajwa hiyo. Kwa hiyo huyu bwana wamemuua. Sawa, fuateni taratibu zinazostahiki. Walifuata taratibu za hospitali, hatimaye ananipigia simu kwamba tumeruhusiwa, marehemu tumempewa. Kaambia basi kama ni hivyo tufanye utaratibu wa kufikisha nyumbani. Akasema sawa, lakini hivi tunavyosema tunakaribia Mkata, tupo kwenye haisi tunakuja. Kaambia basi vizuri. Kweli walifika. Kuna jamaa yangu wa karibu nilimfuata, kamueleza tukio ambalo limetokea, kaniambia twende tukauchukue mwili wa marehemu. Nikamwambia sasa itabidi uondoke wewe uende na vijana, kwa sababu mimi hapa kuna baadhi ya mambo tuyaweke sawa. Kwa hiyo walikwenda, marehemu aliletwa na nikaingia ndani nikamuona mdogo wangu ambaye ni mjukuu. Kwa kweli wataalamu wanasema kwamba ameshambuliwa na kitu chenye ncha kali, mwili wake haukuwa upo salama, kwa sababu kiganja cha kulia ndicho ambacho kimetenganishwa, lakini sehemu nyingi pia, hasa sehemu ya kichwa pia ikawa imeshambuliwa vya kutosha. Kwa kweli basi nilimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kijana akauawa kikatili mno, huwezi ukatazama ule mwili ukaumaliza. Kwa wanavyosema kwamba sehemu nyingine sikutazama, inawezekana kwamba ni kweli, kwa sababu yeye ndiyo aliyekwenda kule wa kwanza kabisa kunipigia simu mimi, nasema kwamba nilikuwa ni mimi ninavyosema mimi, mpaka nikawapa mwongozo wa kule. Basi tulichokifanya ni kuchukua hatua za mazishi, tukafanya taratibu za mazishi, tukaenda tukazika kama saa 10 kasoro hivi, tuko porini tunazika. Kwa hiyo Kama ndugu mwandishi ameniuliza, hilo ndio ambalo tokeo nimeliona. Serikali mimi najua kwamba ni chombo ambacho kinachotendea haki jamii. Siwezi nikaihimiza zaidi, lakini naomba katika hili nipate msaada wao. Serikali upatikane msaada katika hili, kwa sababu ni tukio ambalo limetufadhaisha sana familia wa marehemu Msafiri Omari Bakari. Mjukuu wangu ninachokuwa ninamfahamu, kwanza alikuwa ni muuza vitanda, na kijana kama unavyojua, kama kijana wakati mwingine pia anahangaika na bodaboda hivyo hivyo, ni kazi zake pia nazo wakati mwingine. Kwa maana hiyo, zaidi ya hilo sifahamu vizuri, lakini vitanda na bodaboda pia alikuwa ni katika hao wafanya kazi ya bodaboda.
Kuna watu wawili walikuwa na pikipiki, walisimamishwa nadhani na mgambo sungusungu, hawakusimama, wakapiga filimbi kwamba hawa ni wezi, wakakimbia. Mmoja mwingine akaingia kwenye matope, yule aliingia kwenye matope ndo akauawa, mwenzake mwingine akafariki kukimbia. Sasa taarifa zilizokuwepo pale mwanzoni tunasema huyu alikuwa ni mwizi, sio anaiba kuku. Lakini baada ya kupokea malalamiko, malalamiko haya, tumeanza ufuatiliaji, tumegundua kweli huyu mtu hakuwa mwizi, na wale walifanya kitendo kama hicho hapa walifanya makosa na tunawashtaki kwa kosa la mauaji. Na hivi ninavyoongea asubuhi ya leo amekamata mmoja. Yule ring leader alipiga filimbi na kumkata ile panga, yule tulishamkamata tayari. Kwa hiyo nataka nipeni muda, tutatoa taarifa kamili. Ni tukio la nyuma kidogo, si tukio la sasa hivi. Yaani ni tukio la nyuma kidogo. Tumepata taarifa baadaye kwamba huyu mtu aliuawa na kwa kuonewa.